Sufuri idhaa inayokupenda kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Hivi sasa ni saa 3:15 masaa ya Afrika Mashariki. Jumaa karima popote pale ulipo, karibu katika awamu ya pili, awamu ya Bustani la Manufaa. Tuko naye Sheikh Ahmed ambaye ataendelea kutulingania kwa ufupi hadi mwendo wa saa 3 dakika labda 25, alafu ndo tufungue rasmi simu. Karibu tena shehe yetu.
Bismillahi rahmani rahim. Amma baad, naam, qad udna wal audu Ahmad. Tukiwa tumerudi katika awamu ya pili, tukielezana zile huquq au wajibat ambazo zinampasa mzazi kwa juu ya mtoto wake. Tukielezea haki moja tu na ambayo kwamba ndio muhimu zaidi, nayo ni haki ya mzazi an yandhura fi julasai waladihi. Ni kina nani marafiki zake, masahibu wake, watoto wake wanaenda wapi na wanasuhubiana na kina nani na marafiki zao ni kina nani. Yote haya ni wajib kwa mzazi awe ataweza kuyafahamu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu, ya kuwa mtu yeyote yupo ndani ya dini ya yule rafiki yake. Kuangalia rafiki yako ni nani, ujue ile tabia ambazo kwamba atakuwa nazo rafiki yako ndio na yeye ataweza kukuvuta, kwa sababu tuambiwa kwamba adwa albalidi ila aljalidi sari'atun kaljamri yudha'u fi ramadi fatakhmudu, kwamba ile maambukizo ambayo kwamba yanapatikaniwa kwa mtu mbaya, kwa mtu ambaye kwamba ni kijana mwema ni rahisi zaidi, anavutika zaidi, kwa sababu siku zote ubaya unakuwa na mvutio wa aina yake. Kwa hiyo mtoto wako angalie rafiki yake ni nani, anasuhubiana na nani. Je, ni rafiki mwema au rafiki yake ni rafiki mbaya? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili ametupa kipimo kizuri, akatuambia katika hadithi, mathalu aljalisi salihi waljalisi sui kabai'i almiski wa nafikhi alkir, mfano wa yule rafiki mwema ambaye kwamba anayekaa na rafiki mwema na anayekaa na rafiki mbaya, mfano yao ni kama mfano wa mtu muuza manuketo ambaye kwamba kuna duka la manuketo anauza maperfume na mengineyo, harufu nzuri nzuri, maudi na nini. Wanafikh alkiri, na yule ambaye kwamba kazi yake ni kufua vyuma, ambaye kwamba ni mwenye kuchomelea zuma, ni mwenye kutengeza, tuseme kama ni mtu wa jua kali labda. Mtume akasema fabai'ul miski imma an yuhdhiyaka au tabta'a minhu au tajida minhu rihan tayyiba. Asema ikiwa rafiki yako wewe ni yule muuza manuketo, ni mtu mwenye duka la perfume labda, au ni duka la udi, utapata mambo matatu. Moja katika matatu, ima na wewe utaingia katika biashara kama ile, utakuwa unauza vitu vizuri, harufu nzuri, au tabtaa minhu, au utaenda utanunua kwake yeye manuketo mazuri, au tajida minhu rihan tayyiba, au ikiwa hupati yote hayo, ile mujarrad ukaingia kwa lile duka unatoka na harufu nzuri tayari, na wewe unanukia vizuri. Ndio rafiki mwema. Ukiwa na rafiki mwema, maana yake Mtume anakuambia ima na wewe utakuwa na mwenendo wake, utakuwa mwema kama yeye, au yeye atakuvuta katika tabia zake za wema, au pia utapata ile riha tayyiba anayopendelea Mtume, ni kwamba hata ukitajika, mjue kijana fulani, rafiki yake ni yule hatoki msikitini, rafiki yake ni kijana mzuri, rafiki yake ni kadha wa kadha wa kadha. Yote hayo yaonesha namna gani unafaa kijana wako awe atakuwa na rafiki ambaye kwamba ni mwema na rafiki ambaye kwamba ni mzuri. Na kinyume chake, rafiki mbaya ni kama mtu labda wa jua kali, yeye kazi yake ni moshi tu, anaishi katika moto na moshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ima na wewe utachukua kazi yake ile, au ukitoka utakuwa unanuka harufu tu za moshi. Na ndio ukiwa na rafiki mbaya, ima na wewe utageuka ikiwa ni mraibu, Anavuta bangi na utavuta bangi, utamuigiza, au na wewe utakuwa na sifa zake, au utapata harufu mbaya kwamba hata ukatajika pia. Kijana fulani, yule si kijana, marafiki zake wenyewe ni watu wa marungi, marafiki zake ni wavutaji bangi, marafiki zake ni kadha. Hata leo itatokea umeenda maskani wewe, umeishi umekaa na watu wabaya, hata kama wewe tuseme mimi si mvutaji bangi, lakini ile maskani nimekaa wote wale ni wavutaji bangi. Leo utakuja watu wa kiserikali, maaskari au polisi wakaja kuvamia sehemu kama ile, kushikwa wale wahalifu, mimi sitookoka kwa sababu niko kwenye mazingira ambayo kwamba sio mazuri, mazingira mabaya, na mimi pia nitapata hukumu ya wale, wala sitokuwa na njia ya kuweza kujitetea kwa mimi simo. Wewe ingekuwa haumo na hawa, usingeenda kukaa na wao. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa mifano kama hiyo ya kwamba mfano anayekaa na rafiki mzuri na rafiki mbaya ni kama bai'ul miski wa nafikhul kir. Kwa hiyo chagua wewe mwenyewe au mchagulie mtoto wako rafiki yake atakuwa ni nani. Je, rafiki yake ni kijana anayeswali, anamjua Mola wake, au rafiki yake ni kijana yeye wa machezo tu, na kijana ambaye kwamba ni mraibu, na kijana ambaye kwamba ni muhuni. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo kwamba wajibu wa mwisho ambao kwamba tungependa sisi kuzungumzia, na wazazi waweze kutia maanani. Angalia rafiki yako ni nani, na mtoto wako rafiki yake ni nani, mtoto wako anakesha wapi. Na tukimalizia na maneno ambayo kwamba tuambiwa sana na wanawazuoni wetu ya kwamba fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Tujifananishe na watu wema, tujifananishe na vijana wema ambao kwamba wamepita na ambao kwamba tumewasoma na ambao kwamba tumewasikia, na wanawazuoni na mashekhe na watu wa dini na wengineo. Kwa sababu kujifananisha na wao ndio kufaulu, hata kama hutowafikia, lakini na wewe utakuwa kwenye mwendo au njia iliyokuwa sahihi kuliko kujifananisha wewe labda ujifananisha na mtu ambaye labda hata si Muislamu. Ni masikitiko kwa vijana wa Kiislamu leo utakuta vijana wa Kiislamu hata jina pia amejibadilisha, anajiita labda jina la player. Naam, sawa, hukatazwi kushiriki machezo, lakini machezo yale yasikutoe katika dini yako, yasikutoe katika tabia yako. Isiwe wewe maadamu ampenda player fulani basi unakuwa na wewe wamfuata mpaka tabia zake, akiwa tayari ule wajua wewe yule si Muislamu, labda ni adui haswa wa Uislamu, lakini wamfuata tabia zake, huyu maadamu anavaa hivi na mimi nitavaa, huyu anaishi hivi na mimi nitaishi, huyu yuko hivi na mimi nitakuwa hivyo. Kwa hiyo nasaha kubwa kwa wazazi, tujaribu kurudi kuwapa malezi mema watoto wetu, kuwapa malezi bora watoto wetu, kuwasomesha dini ya Kiislamu, dini yao, na kumjua Mola wao na kumjua mtume wao kwa ujumla, wajue dini yao yote insha Allah.
Naam.
Paka hapa nadhani tutakuwa tumemaliza awamu ya pili, tuingie tena katika awamu ya masala insha Allah.
Nashukuru. Naam. Ya maswali. Naam, shukran sana shehe wetu, na kama alivyokueleza sasa, hii ni awamu ya maswali. Ingia hewani mpendwa msikilizaji, nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738648881. Muulize shehe wetu swali lolote kuhusu mada na pia nje ya mada, bora tu ni masuala ya dini, na bila shaka shehe wetu atakujibu. Zidi kujumuika nasi, tutaingia madukani kidogo, alafu baadaye tutarejea papa hapa.
Kimeletwa kwako na Daktari wa Mbavu.
Mtu mzima mwenye akili yake, lakini uongo, unafiki, umbea, ubishi, mchonganishi, yote haya ungependa kuwasikiliza? Basi tegea IQRAFM
Kila Jumamosi saa 2 asubuhi tutakapochapa na kuadhibu tabia zinazosumbua. Je, maumivu yamezidi? Pata ushauri wa daktari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.